Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah ya ilaha nnas. Bihaqqi ahmaduka bighairi alwaswas. Hamida ladayka ya ilaha nnas bima khalaqta min alhadidi waljans. Wassalatu wassalamu bighairi alwaswas ala Muhammad khairi qawli waljans wa ala alihi dhawi alakhlas wa sahabatihi minhum Abi Bakari wa Abdillah ibn Abbas. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo ni siku ya pili katika masiku ambayo tunayofanya hapa dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, dua ambayo bila shaka min akthari al-ad'iya ni al-ijaba, ni katika dua ambayo inayojibiwa kwa wingi sana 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 kabisa. Hivyo tunatamani biidhnillah kwa yoyote ambaye tumeshiriki naye hapa, Mwenyezi Mungu atakwenda kutufanyia sahali. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Semeni tena insha Allah.
Insha Allah.
Lakini kadhalika siku ya jana tulitoa ahadi ya kwamba tutatoa darsa ingawa kwa uchache, namna ya kuweza kutegua tegua baadhi ya matego ya kisihri, kwa maana ya kichawi kwa kutumia chumvi. Na tukasema siku zote unaposoma dua au ukasoma Qur'an kwa njia ya matibabu, ina njia zake, ni tofauti na namna unavyosoma katika visimamo vya swala. Bahati mbaya tulio wengi, namna ambavyo tunavyoisoma Qur'ani wakati tunaposali ndo hivyo hivyo tunavyosoma wakati tunapofanya tiba. Maana yake tunachanganya mambo, na kwa hali ya namna hiyo hakuna litakalokuwa, kwa sababu tumeliweka jambo mahala pasipokuwa sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kuna watu walinipigia simu na wakanieleza mambo mazuri sana ambayo yamejiri katika siku ya jana. Mmoja alikuwa anadaiwa. Sasa mahala anapokaa na yule mdai wake, ambapo mahala alipo sio mbali. Sasa kila akimuona, bana vipi bwana, deni langu, vipi bwana, deni langu. Anasema nikataka kufanya majaribio katika Zaitul Hudhuda. Je, huyu mtu atakuwaje? Anasema nikaweka mafuta haya katika kiganja changu cha mkono, kisha nikafanya bismillahi mara saba. Yeye kajiongeza, kaongeza nguvu. Alafu kisha akachukua yale mafuta akajipakaa mwili mzima, akasema ya Rab, naomba iwe ni sababu huyu bwana sitaki anione, anataka afanye majaribio huyu. Akapita pale, akarudi tena, akarudi tena, akarudi tena, akasema tayari shaswihi hiyo.
Sasa akanambia shekhe, mimi nilikuwa nafanya majaribio tu. Nikamwambia usimdhulumu huyo mtu, mlipe deni lake. Dawa ya deni ni kufanyaje? Sio kujificha usionekane kwa mdaiwa. Aa, lipa, ndio maana ya dawa halisi. Sasa yule bwana akasema alhamdulillah, nimeona mi mwenyewe na ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, utendaji wa Hudhudi nimeuona dhahiri. Allah ajalie kila la kheri. Naamini na ninajua katika nyinyi mpo wengine mmeona na mtasema baadaye au bado hamjasema. Naamini mmeshaona. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tusemeni amin.
Amin.
Tusemeni tena amin.
Amin.
Ya Rabbi, kila anayesema amin kwa sauti kubwa, huyo ndo awe wa kwanza kufanikiwa.
Amin.
Na yule ambaye anasema amin kama amini amini hivi achelewe na yeye vile vile. Mnasemaje hapo? Semeni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Naam, ndugu zangu, tunahitaji kuwa makini sana katika ulimwengu tulionao hivi sasa, kwa maana pametokea baadhi ya watu imekuwa hakuna unaloweza kulifanya likawa sawa sawa. Yaani dini wanajuaga wao tu, watu wengine hawana wanachojua katika dini. Hili ni tatizo kubwa katika zama zetu za sasa. Mathalan, mtu akitumia panado ataambiwa shirki au kufrun, haifai. We ukiumwa inatakiwa useme tu bismillahi rahmani rahim, basi ukae unapiga nyiradi tu. Jamani, ndo hivyo. Kuna asbabi zimewekwa na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, zitumiwe asbabi hizo, kisha Mwenyezi Mungu akuponye kwa kutumia asbabi hizo, si ndio utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad? Sasa kuna timu ya watu yenyewe imepangwa na Mayahudi, lengo la msingi ni kuwakataza wanadamu kila kile ambacho kina manufaa. Hakifai hicho, hakikuthibiti, hakikuwepo, bidatun dalala na kadha wa kadha. Basi ili mradi mambo yameharibika kweli kweli kwa kuchomekwa Uyahudi ndani ya dini tukufu ya Kiislamu. Ni hatari sana, hatari sana. Soma kitabu kinachoitwa Alwajhu Alhaqiqiyu Lilyahud, utayabaini haya ambayo tunayoyasema hivi sasa. Sasa leo nataka nitoe darsa kwa uchache kwa namna gani unaweza ukaifunga nyumba yako isidhuriwe na wachawi na hasadi kwa kutumia chumvi tu. Ile chumvi unaweka kwenye mboga au unaweka katika wali na nini, sawa. Na kila unachopika ili kiwe na ladha nzuri katika vinavyohitaji chumvi utaweka hiyo. Basi ndio hiyo hiyo ambayo tunahitaji kuieleza hapa kwa mujibu wa watafiti na taaluma zilivyobaini katika majambo haya. Kwanza, hii chumvi ina vitu vinavyoitwa ataqatu al-ijabia. Ina uwezo mzuri kabisa wa kuondosha magnetic ambazo zinaweza kuleta madhara, zikaleta shida au kuleta matatizo katika miili au majumba ya watu au hata sehemu zao za kazi. Kama tulivyosema jana, kuna watu ndoa zao zimeharibika kwa sababu ya vijicho vya watu. Kuna watu hawaolewi kwa sababu ya vijicho vya watu. Kuna watu hawafanyi biashara na zikawa nzuri kwa sababu ya vijicho na hasad za watu. Sasa insha Allah biidhnillah, zipo taratibu ambazo unaweza ukazifanya wewe mwenyewe nyumbani na natija ikaweza kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kuingia tunafanyaje fanyaje? Hebu kwanza nitoe dalili za majumba ambayo ndani ya majumba hayo yana vitu vinavyoitwa ataqatu salbia, kwa maana kuna matatizo. Majumba yanaleta matatizo. Sasa utajuaje nyumba yako kwamba tayari imeshakumbwa na mabalaa haya? Utabaini hivi: baadhul ahyan, baadhi ya nyakati, Yashuru linsanu bilmilali wannufur min makanin biainihi fayatasaa mathala aljulusi fi ghurfati almaisha. Baadhi ya nyakati utaona watu wanapokuwa ndani ya nyumba ambayo ina taqatu salbia, ina magnetic ambayo kanuni ya magnetic hiyo inatokana na wachawi au mashaitani au inatokana na athari mbaya kabisa ya vijicho vya binadamu ndani ya nyumba hiyo. Ukikaa ghafla utakuwa unajihisi kutikiswa tikiswa hivi. Ukiwa nyumbani kwako, matukio haya yakawa yanajitokeza mara kwa mara. Ulipokaa unahisi kama unatikisika hivi mara kwa mara, hali hiyo inajitokeza. Jua hapo nyumbani kwako hapana usalama, kuna taqatu salbia, hasadi, vijicho, uchawi na athari ya kishaitani tayari ipo hapo nyumbani. Ndio maana utaona matukio ya hali ya namna hizo. Andika hayo ili kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala tuweze kufahamishana kwa uzuri kabisa na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Lakini kadhalika dalili ya pili itakayokujuza ya kwamba nyumbani kwako hapana usalama, annufur min makanin biainihi, ni pale ambapo utapomwona mtu ambaye aliyekuwa ndani ya nyumba yake, nyumba ambayo tayari imesibiwa na athari na mashakili haya, utamwona mara kadha ni mtu ambaye anayetamani kukimbia nyumba yake. Ndo kama ni mume anahama kabisa ndani ya nyumba hiyo, kama ni mke anahama kabisa ndani ya nyumba hiyo, anakwenda kwao na hataki tena kurudi bila kosa la aina yoyote. Kumbe tayari kuna vitu vinavyoitwa ataqatul asalbiya ambayo inasababisha kuleta athari na mashaka kama hayo. Kwa hiyo ukiona nyumba ya namna hiyo unajihisi kuondoka ndani ya nyumba hiyo, hakuna sababu ya msingi, lakini unajihisi nafsi inakwambia toka toka, basi fahamu hapo kuna taqatu salbia, na bila shaka panahitaji ufanye utaratibu uliokuwa bora ili kuondosha hali hiyo biidhnillah. Tusemeni insha Allah. Lakini kadhalika nyumba ambayo ina taqatu salbia, utaona watu wa nyumba hiyo wanachukiana. Mume anamchukia mke, mke anamchukia mume, min ghairi sababin, bila sababu maalum. Ukimuuliza mke, we kwa nini unamchukia mumeo? Anakuambia simpendi tu, wala sitaki kumuona. Sababu nini? Sina sababu, lakini sitaki tu kumuona. Mume naye ukimuuliza kwa nini unamchukia mkeo ambao umemgharamia, umetoa mahari, umeenda kwao, ukafungishwa ndoa, leo amekuwa mtu mbaya tena? Sema kwa kweli hata kumuona mistaki. Tatizo nini? Hapana, hana tatizo, lakini sitaki tu kumuona. Hapo mahala pana taqatun salbia, ndiyo inayoleta athari na mashakili kama hayo ndani ya nyumba hiyo. Kwa hiyo ukiyaona matukio haya ndani ya nyumba, basi ufahamu kabisa nyumba ina hatari, ina madhara. Kisha baada ya hapo tutakuja kuelekezana nini sasa tufanye kwa kutumia chumvi biidhnillah. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Lakini kuna wakati taqatu salbia inaweza ikawa katika nyumba yako, lakini cha ajabu na kinachoshangaza isiwe katika nyumba nzima. Inawezekana ikawa katika chumba chako tu ambacho unacholala wewe na mkeo, basi akiingia mkeo au wewe mwenyewe ndani ya chumba chako unajisikia dhiki, unajisikia wahka, ndio pale utamwona mke anatoka anaenda kulala chumba cha watoto. Usimlaumu, rekebisha pale nyumbani, sio pazuri, ndiyo maana yake. Allah atunusuru na aondoshe mabalaa haya. Allah atunusuru na aondoshe mabalaa haya. Kwa hiyo wapo watu wako hivyo majumbani kwao, akiingia chumba chake cha kulala anapoteza amani, akiingia chumba chake cha kulala anapoteza kujiamini, anakuwa na hofu.
Lakini mpaka inafikia wakati anatoka anakwenda kulala chumba cha watoto au sitting room. Hapo ndio anajisikia amani, anasikia kidogo faraja. Hapo pana shida. Insha Allah Mwenyezi Mungu afanye wepesi haya mambo yaweze kuondoka biidhnillah. Tusemeni insha Allah. Haya, katika hali ya namna hiyo sasa nakuja katika kuelekeza kwa uchache tu ni vipi unaweza ukafanya, lakini weka bila aksi, kinyume chake pia kwa mwanadamu. Kuna mwingine taqatun salbia ipo ndani ya mwili, ndio pale utajiona kila unayeongea naye mnakubaliana vizuri, alafu anakugeuka, sitaki tena. Unasalbia mzee, kila unapoongea naye unaona anakubadilikia hatua za mwishoni kabisa, shakubaliana kila kitu, alafu anageuka, sitaki tena. Kwani tatizo nini? Sitaki tu, sitaki tu. Unasalbia ujue. Lakini kadhalika unafanya biashara vizuri kabisa, ghafla unaona biashara imekubadilikia, na wale wateja ambao walikuwa wanakuja hawaji tena. Na ukiwauliza tatizo nini, wanasema hakuna tatizo. Salbia hiyo. Ulikuwa na mipango na watu wakubwa, mawaziri, maraisi, hawataki tena hata kupokea simu yako. Una salbi hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Kwa hiyo maelekezo naelekeza ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, tukawatazame wana wa vioni katika matumizi ya chumvi katika sala la kuondosha taqatu salbia, wao wanasemaje? Maana dunia sasa ni dunia ya wanawavyoni. Sasa hivi aya au hadithi havina nguvu tena. Ili uonekane msomi na ulichosema kina maana, lazima unukuu maneno ya watu, ndio utakuwa we una maana sana. Bila kuyanukuu hayo maneno ya watu, we hujui kitu, ndo maana yake. Ndo dunia tulipofikia. Aya haina maana tena, hadithi haina maana tena mbele ya maneno ya mtu. Naona kazi tulipofikia. Yani wewe ukitoa aya inasema idha mata ibnu adama yani hadithi idha mata ibnu adama, anapokufa mwanadamu, inqata amaluhu, amali zake zimekatika, illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu. Bila ya kusema qala Ibnu Taimia idha mata ibnu adama inqata amaluhu, kwamba amesema Ibnu Taimia mtu akifa amali zake zinakatika. Sasa kama naye kasema alivyosema Mtume, kwa nini tusikae katika yale ya Mtume tu? Si mnanielewa vizuri? Kama haya yanakwenda sambamba na aliyoyasema Mtume, kwa nini haya yawe ndio elimu na yale ya Mtume isiwe elimu? Sio tunaelewana hapo? Sasa kama nivyo, maana yake yale ya Mtume ndio elimu zaidi. Tunakwenda sawa? Haya, qala sheikh, amesema sheikh anaitwa Uwaida Uthman mudiru alfatwa Shafawiya, ambaye yeye ni mudiru wa fatwa katika madhhabi yetu, madhhabi ya al-Imamu Shafi'i, lakini wa amini alfatwa bidari al-ifta, na ambaye ni mmoja katika wajumbe wa fatwa katika Darul Ifta. Anasema hivi: inna taamula ma'a sihri birashi lmai walmilhi fi lbaiti wa ghairiha min alumuri almujarrabat laysat haraman. Huyu bwana mkubwa anasema kutumia chumvi kwa ajili ya kutegua tegua matego ya kichawi, lakini kadhalika kwa ajili ya kutegua athari ya vijicho na hasadi, na kadhalika kuondosha taqatu salbia katika miili na katika majumba yetu. Tena anasema wa ghairiha, na kutumia vitu vingine visivyokuwa chumvi, minal umuri almujarraba, katika mambo yaliyojaribiwa na yakaleta natija katika maisha ya wanadamu. Yeye anasema laisat haraman, vitu hivyo kuvitumia sio haramun. Anaweza akaja mtu akakuta nyumbani kwako umechukua chumvi umeimwaga pale nyumbani, bana unafanyaje? Anasema naam, Hapa nyumbani naona tunagombana gombana sana baina yangu mimi na mke wangu, watoto wangu wanagombana gombana sana, kwa hiyo nimemwaga hii chumvi hapa nyumbani, huenda mabalaa haya yakaondoka. Anakuambia shirki, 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 hiyo shirki. Istain billah, tegemee Mwenyezi Mungu tu. Kuna watu wako hivyo ujue, yani kila la maana shirki, yani lugha nyepesi tu. Yani mtu sasa unamwambia naomba hadithi ya Mtume inayosema kumwaga chumvi katika maeneo kama ni shirki, hana, ana maneno ya watu. Naona hatari tulipofikia. Kwa hiyo ni hatari sana, lazima tuwe makini sana, au sio mzee Kibamiza? Wako hivyo watu, yani akikuta nyumbani pale umemwaga chumvi lakini ukimwambia nimemwaga chumvi sitaki nzi waje, hiyo sawa. Kwa nini hakusema tawakkal ala Allah, aondoshe nzi? Asemi nzi unaweza ukaondosha kwa hiyo chumvi au dawa ile ukawapulizia ukawaua, auombi Mwenyezi Mungu auwe nzi hawa nyumbani kwangu. Hiyo hapana. Ni hatari sana,
Kama ni dawa ya kunguni anakubali.
unaona hatari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tusemeni amin. Wanavyoni hawa wanasema kutumia chumvi na kitu kingine kisichokuwa chumvi, maadamu ni kitu cha halali, ni katika mambo ambayo yaliyofanyiwa majaribio, anasema laisat haraman, hayo kuyatumia sio haramu, sio haramu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tafiti zimeonyesha chumvi ina vitu vinavyoitwa taqatul ijabia. Taqatul ijabia manake ni magnetic, kwa maana energy au msisimko ambao kanuni ya msisimko huo una uwezo wa kuvunja vunja na kuondosha zile taqatu salbia ambazo kazi yake ni kuvutavuta mambo mabaya katika miili au katika majumba na mfano haya. Chumvi inaondosha hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka kulijua hilo, tazama hata mahala ukiweka chumvi nzi hawaji, kwa sababu nzi wana taqatu salbia na chumvi ina taqatul ijabia, hawaji, hawasogei maeneo haya. Kweli si kweli jamani? Haya, chukua chumvi iweke, chukua nyama iweke chumvi, haiharibiki kwa sababu hii ina taqatul ijabia, nyama ina taqatul salbia katika mazingira kama haya. Tunaelewana vizuri? Sasa ndiyo mpango wa mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia. Ndugu zangu, chumvi ni katika kiungo ambacho tunaweka katika vyakula mbalimbali, lakini kadhalika tunatumia kwa majambo ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa naelekeza kwa uchache. Ikiwa nyumbani kuna mapambano mengi sana, maradhi hayaishi, mitihani ya hapa na pale, kila kukicha panatokea jambo, ushajitahidi sana imeshindikana, alafu ile chumvi iweke katika chombo au ishike katika mkono wako, alafu soma Ayatul Kursi mara 41, yani isomee mara 40 na ngapi? Na moja Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Mara ngapi? Semeni niwasikie kama mnaelewa jamani. Mara ngapi? Chumvi iko mkononi mwako au ipo katika chombo? Unasoma mara 41. Kisha ukishamaliza mara 41, Unaichukua ile chumvi unaimwagia pale nyumbani, unarashi katika nyumba pale. Na ni vizuri kama matukio haya unafanya usiku, ni bora, yaani baada ya sala ya maghrib, alafu unarashi ile chumvi unaacha ilale hivyo mpaka asubuhi. Yaani ukifanya hivyo utasikia mkeo anakuambia, kwani mme wangu leo imekuwaje? Mbona najisi leo nakupenda penda? Na nielewa eh? Maana yake ndio unaua mitego ya watu hivyo. Mambo sasa yanakaa sawa biidhnillah. Unamwambia nami nakupenda penda, mambo yanakwenda vizuri. Semeni insha Allah, semeni tena insha Allah. Hata kwa wale wenye maradhi ya muda mrefu, kuna watu wameumwa sana au wanaumwa sana, lakini kadhalika wakati wanaumwa hawa watu kunakuwa na mashakili mazito mazito. Sasa wafanye nini hawa? Chukua chumvi hiyo hiyo iweke katika maji takriban kiasi cha robo kilo ya chumvi, weka katika maji ya lita 10, sawa. Kisha baada ya kuweka maji ya lita 10 yasomee suratu Yasini kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 13. Aya ya kwanza mpaka aya ya 10 na ngapi? Na tatu. Utarejea kwa hisabu ya harufi za alhijaia, yani harufi za alfabeti, maana yake utaisoma mara 28. Tunakwenda sawa? Mara 28. Unaanza mwanzo mpaka aya ya 13, unaanza tena mwanzo mpaka aya ya 13, una hivyo mara 20 na ngapi? 28. Alafu kisha baada ya hapo unayaoga yale maji katika maeneo safi, unavua balaa katika mwili. Sasa hiyo mitego ya watu ambao wametegewa magundu, manuksi, mabalaa na mfano wa hayo, sasa unayavua, unaoga mwili mzima. Baada ya hapo tulia, na ni vizuri zaidi kama utafanya usiku, ili unapomaliza kuoga usijifute yale maji na taulo, acha yakauke yenyewe, alafu jiandae, lala. Turudie tena, yaani baada ya kuweka yale chumvi robo kilo katika ndoo ya maji ya lita 10, kisha utasomea suratu Yasini aya ya kwanza mpaka aya ya 13 mara hisabu ya harufi za alfabeti, kwa maana mara 28. Yani unaanza pale Yasin wal Qur'anil Hakim mara mpaka pale aya ya 13 mara 28. Kisha baada ya hapo utaoga yale maji. Jamani, msisahau nia, kwa sababu nia ndiyo kitu bora sana. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Mtume anasema jambo ili liwe, nia ni muhimu. Weka nia ya Rab, nachukiwa sana mtaani, sijui kosa ni nini, nivue mashaka haya ya ijab, ili nipate ijab, niondolee salbi ambayo inaniletea madhara. Oga. Alafu baada ya kuoga yale maji usijifute na taulo, acha yakaukie mwilini na uoge sehemu safi eh? Kisha baada ya hapo ukiamka asubuhi, endelea na shughuli zako kama kawaida, oga vizuri, je, kwa katika hali iliyokuwa safi. Ukienda kazini utaona siku hiyo wafanya kazi wote wanatabasamu mbele ya macho yako. Utaona siku hiyo mabosi wanakuwa na lugha njema upande wako. Na ukidumu katika utaratibu huo ndani ya masiku 21, wiki tatu, ndio unakuwa bora zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Kwa uchache hilo ni darsa letu kwa uchache, kwa sababu tunapokutana nyinyi mnajua siku zote zetu huwa ni dua, lakini pia na taaluma, tunapeana mawili matatu katika tunayoyajua, si ndio? Tumehusiwa, tunasema khairun nasi man anfaa nnasa, ni maneno ya Mtume, anasema mbora wa watu Ni yule ambaye anayewanufaisha watu, huyo ndo mbora katika watu. Isifikie jambo ukalijua peke yako tu alafu ukabaki nalo wewe tu, inakuwa si sawa. Mwelekeze na mwingine naye ajue. Khairun nasi man anfaa nnasa, mbora wa watu ni yule ambaye anatengeneza manfaa kwa watu, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, wale ambao hawajapata fursa ya kupata yale mafuta, nitakushangaa sana kama utakuwa hujapata yale mafuta ya Hudhud. Mafuta haya ni mujarabu sana, na lau Mwenyezi Mungu anakujalia unapata mawili, matatu, manne mpaka saba, basi bila shaka wewe umefaulu sana. Kama yupo mtu ambaye hajapata aende pale akapate kabisa, kisha tuje katika dua, tunyanyue mikono tumwambie Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutufanyia sahali. Ambaye hajapata nenda pale kabisa akachukue mafuta yako. Wakati tunasoma dua, mafuta yako yapo mkononi, kheri iweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.